Baadhi ya wananchi wanaodaiwa kuvamia eneo la hospitali ya Magugu mkoani Manyara wamegoma kuondoka, wakisema hawajapatiwa taarifa rasmi ya kutakiwa kuondoka eneo hilo linalotajwa kuwa na ukubwa wa hekari 6.4. Helen Kawiche amekutana na baadhi ya wananchi hao.
Hali ya sintofahamu imetanda miongoni mwa wakazi wa Magugu kutokana na kutopata majibu kutoka serikalini juu ya kuondolewa au kubaki katika eneo wanalodaiwa kuvamia, na kuongeza kuwa hawawezi kuondoka mpaka pale watakapopewa maeneo mengine ya kuishi.
Mimi siwezi kuondoka, wenyewe wanitafutie mahala pa kwenda kukaa. Nitaondokaje kama uzee huu umekwisha kuwa hivi? Nitakwenda kutafuta wapi? Na hizo nguvu nitazipata wapi mimi mpaka nipate eneo?
Kwa hiyo eneo hili hapa kwa ujumla hakuna kauli yenye kutoka au iliyotoka ya kwamba hapa watu hawa wanatakiwa wahame au wafanyaje.
Tunaomba watupe jibu la kueleweka, alafu watusaidie, kwa sababu hata wakituambia tuondoke tunaenda wapi sasa hivi? Magugu ndio hii sisi tumezoea, tukienda mahali utapewa kishamba cha karanga utalima. Sasa unaenda sehemu nyingine na anakujua nani?
Kwa sababu hatujaongea na wananchi wote tukakubaliana nini cha kufanya na ni lini kifanyike. Ni kweli kwamba mpaka sasa watakuwa na sintofahamu kwamba wataondoka lini, lakini swala la fidia ama kutokuwa na fidia nayo ni swala ambalo liko yani bado haliko wazi, kwa sababu kama umevamia eneo unategemeaje kulipa fidia? Fidia inakwenda kwa mtu ambaye unakuta amechukua eneo ambalo lilikuwa free akajenga, alafu serikali anataka kuliacquire, kulichukua hilo eneo kwa ajili ya shughuli zake, huyo mtu lazima alipwe. Lakini mtu ambaye amevamia eneo na anajua kama amevamia eneo, swala la kulipa fidia nalo linakuwa ni haliko wazi sana.
Mpaka sasa taarifa rasmi ya kuondolewa kwa wananchi hao katika eneo hili haijafahamika. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.